Katika mambo yote yanayohusu ulimwengu wa roho
In all things that concern the spiritual realm,
na mambo yote yanayohusu katika ulimwengu wa damu na nyama,
and all things that concern the flesh, the physical realm,
ambayo yanahitaji Mungu,
that require God,
yanamhusu Mungu,
that concern God,
uwe hodari katika hayo.
be strong in those.
Cha pili, anazungumza,
Secondly, he says,
anasema na katika uweza wa nguvu zake. Sio tu uwe hodari, lakini uwe na nguvu zake,
not only being strong, but have his power.
kwa sababu uhodari huu ukikosa nguvu zake
Because this strength, if it lacks his power,
kuna madhara,
there is problems, the consequences.
consequence. Kwa hiyo anasema hayo madhara
So he says, the consequences,
yanadhibitiwa na nguvu ya Mungu.
they can only be taken care of by the power of God.
Ni pamoja na magonjwa,
It's together with diseases.
ni pamoja na mauti,
It's together with death.
ni pamoja na ufukara. Binti mmoja akasema,
It's together with abject poverty, one lady said.
maana hata umaskini nao ni ugonjwa.
Because even poverty in itself is a disease.
Amenifurahisha huyu.
She made me glad.
Kagundua kitu fulani huyu.
She discovered something.
Kuna kitu amegundua huyu, kwamba huu ni ugonjwa huu.
There's something she discovered. That poverty is sickness.
Unatafuna watu, unamaliza watu.
It eats up people. It finishes up people.
Maana kazi ya ugonjwa ni kuangamiza watu.
Because the work of sickness is to kill people.
Kwa hiyo kagundua kwamba umaskini unaangamiza watu
She discovered that poverty destroys people,
kama ugonjwa unavyoangamiza watu.
just as sickness destroys people.
Kwa hiyo anasema uwe na uweza
So she said, he said, have the might
wa nguvu za Mungu
of the power of God
ili kukabiliana na kila aina ya nguvu
in order to counter every manner of powers
za yule muovu.
or from the enemy.
Hii ni EfathaTV,